Niambie umetoka wapi? Mida hii ulikuwa hujui kama mtoto wake unatakiwa kurudi nyumbani kunisaidia kazi kweli?
Yaani mama mdogo, ndo maana nimerudi sasa hivi kusudi nifanye kazi za usiku, jamani nipike.
Yaani kila siku nakwambia usitoke nyumbani, huna shughuli ya kufanya, kusema unaingiza kipato, unatoka tu umeenda kutafuta bwana huko. Unajua wanaume wa daa wewe? Unajua vizuri.
Sasa mama mdogo, mambo ya
Nimekuleta uje unisaidie kazi, unajua?
Sasa mama mdogo, mambo ya bwana ametoka wapi tena?
Lazima nikwambie mdogo wangu, lazima nikukanye. Wewe ni mwanangu kabisa. Yaani wewe ni mwanangu, sawa? Lazima nikukanye na unisikilize. Ili jiji hili wanaume akikupa mimba hapo ni anakukata dakika sifuri nyingi, sawa?
Basi nimekuelewa.
Ukae kwa kutulia.
Nimekuelewa.
Sitaki kuaibishwa mimi mtaani hapa, sitaki.
Haya, nimekuelewa.
Ndio unielewe. Jiko hili hapo kupika. Yaani mwanangu, yaani leo sijisikii vizuri kabisa. Yaani najisikia yani kuchoka sio kuchoka. Najisikia maumivu ya yani naumia mnavyonifanyia.
Kwani shida gani? Mbona toka asubuhi sikuelewi?
Wewe unaniumiza. Hebu tulie na wewe, usinichanganye, usinichanganye, sawa?
Lakini mamdogo, kwani mamdogo Cheusi ana shida gani? Maana toka asubuhi sielewi.
Unamwona yupo sawa? Yaani huyu hayupo sawa kabisa. Tangu asubuhi nimempa hizo ndizi hizo, anazishikia tu hivyo. Na unavyomjua anapenda kula kula.
Au atakuwa anaumwa?
Anaumwa nini? Huyu haumwi. Tulia nimekwambia. Huyu atakuwa mjamzito kwa sababu asubuhi tumeamka nimemkuta anatapika pale.
Atakuwa mjamzito?
Ndiyo cha ajabu nini hapo? Mjamzito huyu atakuwa sio bure.
Na vipi kuhusu mama kijijini akijua?
Ndio hicho kinachoniumiza, ni kinaniumiza hapa ubongo, sielewi nitamwambia nini mimi.
Siamini kama ni mjamzito.
Ni mjamzito huyu, yani hali dalili zote za ujauzito zinaonekana.
Na sasa mamdogo, hii mimba itakuwa ni ya nani?
Mimba itakuwa ya nani? Hasa waniuliza mimi na yetu tumekaa hapa. Yaani huko kijijini wakijua mimi nitakuwa mgeni wa nani? Yaani wataniambia nitakuwa wataniona namwachia achia huyu. Yaani nachanganyikiwa.
Vipi tena kikao kikao tena hapa saa hizi?
Shemeji
Marahaba.
Afadhali umerudi mume wangu.
Eh bwana, kwanza nipeni maji, nipeni chakula nini mwana.
Chakula tumepika wapi? Hatujapika. Yaani unapotuona hapa tumechanganyikiwa.
Sasa kuchanganyikiwa nani?
Shemeji yako huyu anavyoonekana kama ni mjamzito.
Yaani ba mdogo huyu hajaongea toka asubuhi, alivyokuona wewe ndo ameanza kufungua mdomo.
Umeona haya mandizi haya?
Wewe nitakutia bakora mimi hapa, sipendi mambo kubuzi buzi.
Hebu nisikilize mume wangu. Yaani huyu tangu asubuhi nimempa hizo ndizi hali, anatapika tapika.
Wapi akashiba jana, kwani kala nini usiku?
Ana dalili zote za ujauzito, sio bure.
Na mbona analosoka hivi huyu? Kala nini?
Yaani mume wangu hata sielewi hapa nilipo.
Hebu toka hapa.
Yaani una dalili zote za ujauzito. Yaani sio bure.
Dai wewe.
Kwanza alivyokuona yeye ndo kaanza kuongea. Alikuwa haongei toka jana.
Sasa wewe, hebu toka hapa. Sasa mmepeleka hospitali, maana hivi vitu lazima mpate hospitali ndio mpate kuhakikisha.
Mimi mtu mzima nimezaa mimi, lakini nishamjua huyu kama ni mjamzito.
Na nyinyi kunishika hivi ndio nini?
Hapa sasa ndo hatujui hiyo mimba ni ya nani? Na nani atampa mimba Tahira?
Hatuelewi.
Nani atampa mimba Tahira?
Nani atakubali kuzaa na chizi?
He.
Sasa unajua hili swala usilichukulie masiala, ndugu zako wakijua ataona kama wewe ulikuwa humjali wewe.
Inafaa tuelewe.
Ndo kabisa yani hapa nitaonekana kama mimi nilikuwa namwachiachia tu uhuru anatembea, yani sielewi, ni Mungu wangu nimechanganyikiwa.
Mimi mke wangu nakwambiaga wewe, yani mke wangu unajizoleaga matatizo mwenyewe, kwani lazima huyu?
Sasa nitafanyaje jamani? Na mimi ndo ndugu naye ni mwenye uwezo kidogo hapa mjini.
Sasa ushampeleka huyu hospitali? Maana sasa unataka umjue mwenye hii mimba Bila kuthibitisha lazima ujue kwanza ana mimba kweli, then ndio uanze kutafuta nani mwenye mimba.
Sijampeleka bado. Atakuwa ana mimba huyu, tutampeleka hospitali.
Huyu ana mimba.
Aya, sasa sijui.
Haya, ana mimba ya nani?
Ndo hatujui sasa.
Sijui.
Kwako ulinipeleka kule.
Huyu chizi na kichaa
Ba.